Ujue kuna stori nyingi sana ambazo nimezisikia kwamba Zuchu na Diamond ni watu ambao hawaendani na ni watu ambao wanaenda kuachana hivi karibuni. Sasa ujue Zuchu usipomwelewa unaweza kusema kwamba Zuchu ni king'ang'a, Zuchu ni mng'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, lakini kuja nikupe za ndani kabisa, nikupe kodi ambazo unatakiwa kuziishi na unatakiwa kuzifahamu. Sasa iko hivi kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni watu ambao walikutana katika muziki. Mama Khadija Kopa alimwombea nafasi Zuchu na baadaye akaja kukubaliwa na akaruhusiwa kuingia Wasafi. Akakaa kwa muda mrefu sana ili mradi tu aweze kukamilisha ndoto yake ya kuingia Wasafi. Si unajua mwanamke ukiwa naye karibu ndo utampenda na utavutiwa naye. Sasa hichi ndicho ambacho kilitokea kati ya Diamond na Zuchu. Wawili hawa wakashare hisia zao za kimapenzi na wakapendana. Kipindi ambacho wako ndani ya kumfundisha Zuchu aweze kuwa mwanamuziki mkubwa na mzuri, lakini tayari jamaa walikuwa katika mahusiano. Kwa hiyo hiyo haikuwa sababu ya Zuchu kutoka mapema kimuziki na kuanza kuimba, ili hali alikuwa bado hajakuiva. Sasa hapa tunaona background ya Zuchu na Diamond kipindi ambacho Zuchu anapambana sana atoke kimuziki, Diamond yupo na Zuchu lakini hakuwa tayari kumruhusu Zuchu atoke kimuziki. Kwa hiyo Zuchu anakumbuka fadhila ambazo alishapewa na Diamond Platnumz. Kuna watu walienda Wasafi wakapambana usiku kucha, lakini walikata tamaa kwa sababu iliwachukua muda mrefu sana kupambana ili watoke kimuziki. Lakini Zuchu alivumilia, japokuwa alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini bado aliendelea kuvumilia akiamini kwamba ipo siku mimi natoka na nitakuwa msanii mkubwa. Kitu ambacho Wasafi wanakifanya pale kabla hawajamtoa msanii, kwanza kabisa wanamfundisha uvumilivu kwamba je, wewe unatakiwa uwe mvumilivu, utaweza kuwa mvumilivu? Kwa hiyo hata wewe unajua kuimba kiasi gani, watakupa ule muda wa matazamio, muda mrefu sana, kama muda ambao alipewa Hanstone. Hanstone alipewa muda mrefu sana, japokuwa jamaa alikuwa anajua sana kuimba. Ni mshikaji ambaye alikuwa akipewa nafasi kwa muziki wa Tanzania, ni dogo ambaye noma sana. Sasa mahusiano ya Diamond na Zuchu, nadhani mpaka sasa hivi utakuwa umeelewa kidogo kwamba hawa watu wametoka wapi, sio kwamba ni watu wamekutana tu mtaani huko wakafanya yao wakaingia katika mahusiano. Sasa story yao ndio iko hivyo kwamba walianza mbali zaidi, walianza kufundishana, baadaye wakawa katika mahusiano, wakavumiliana kwa muda mrefu hadi Zuchu kuja kutolewa na baadaye Zuchu kuwa mkubwa, msanii ambaye hadi sasa hivi anaweza kujitegemea na anaweza akasimama peke yake. Sasa kuna story nyingi sana ambazo zimekuwa zikiibuka, Diamond kukutwa na wanawake wengine, Diamond kuvujishiwa video na wanawake wengine, lakini Zuchu ni kwa nini haachani na Diamond Platnumz? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na moja kati ya story nyingine kubwa sana ambayo ilizuka ndani ya siku hizi za karibuni ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa na plani ya kumuoa Zuhura ama Zuchu, lakini hili swala lilitakiwa lifanywe kisirisiri. Zuchu akamwambia mama yake, akawaalika ndugu, majamaa na marafiki wa karibu kwamba jamani, mwenzenu nakuja kuvishwa pete. Kila mtu alikuwa yuko so excited. Diamond baada ya kufahamu kwamba hicho kimetokea, watu wamealikwa huko Zanzibar, bana we, Diamond kama ambavyo mnamfahamu, Diamond alikuwa na plani ya kumvisha Zuchu pete, lakini akagairi kwamba hapana, nilikuwa na plani ya kuoa na kukuvisha pete, lakini kwa muda huu hebu tupumzike kidogo, naomba tuiache hii, tusifanye hivyo. Sasa Zuchu alikuwa amejiandaa kabisa kuvishwa pete, lakini Diamond alimdisappoint sana, hakuenda kumvisha pete Zanzibar, kitu ambacho kilimuumiza sana, kitu ambacho kilimfanya hadi akafuta baadhi ya picha zake nyingi sana katika akaunti yake ya Instagram. Lakini hakuachana na Diamond Platnumz. Yote haya inawezekana unajiuliza kwa nini Zuchu haachani na Diamond Platnumz? Kwa Diamond kuna nini cha ziada? Zuchu anajaribu kuwafundisha mabinti kwamba nini maana ya true love. Ukimpenda mtu haijalishi nini ambacho anakifanya, mvumilie kwa madhaifu yake, kwa sababu kila binadamu ana udhaifu, kila binadamu ameumbiwa kuwa na udhaifu na ukamilifu wake. Kwa hiyo ukishafahamu ukamilifu wa mtu uchukue na upokee, ukishafahamu udhaifu wa mtu uchukue na upokee, alafu uishi. Ndicho ambacho anakifanya Zuchu. Kwa hiyo nina imani hakuna mtu ambaye atakuja hata siku moja kumgombanisha Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ameshafahamu nini ambacho Diamond anacho, nini ambacho Diamond anakihitaji. Kwa hiyo inawezekana trend ya Diamond kuachana na wanawake wake Tanasha, Zari, Hamisa Mobetto Na wanawake wake wengine wengi sana. Ni kwa sababu walikuwa hawajaelewa udhaifu wake na hawajaelewa nini ambacho Nasibu hakihitaji na nini ambacho anakihitaji. Nasibu ni mshikaji ambaye anapenda sana madem. Nasibu ni mshikaji ambaye anapenda sana marafiki, anapenda sana ndugu zake, anawapenda sana watu wake wa karibu. Kwa hiyo ukishakifahamu hicho, ni lazima uishi kile ambacho mtu wako anakihitaji. Si mbali sana na Zuchu. Zuchu anajua kwamba Nasibu anampenda Idi Santos, anampenda sana Ricardo Momo, anampenda Esma Platnumz, anampenda sana tena sana mamake mzazi. Kwa hiyo kitu anachokifanya hawa watu hawaachi, yupo nao karibu. Kama kuna story huko nje zinazushwa, story zinatolewa huku, zinapelekwa huku, lakini bado mtoto mbichi, mtoto wa watu anaendelea kutumikia penzi zito la Nasibu na haachani naye. Anyway, mimi nadhani kuna nafasi kubwa sana ya kujifunza kupitia haya mapito ama maisha ambayo anayapitia huyu binti. Wote tunajua Diamond ni kahuni ya kaka jamaa, ni kajamaa ambako kanapenda madem sio kawaida, lakini Zuchu ama Zuhura ameweza kuyavumilia haya yote. Diamond hata kuja kupata mwanamke kama Zuchu maisha yake yote. Akija kuachana na Zuchu atajutia sana siku moja, ataumia sana siku moja, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye ana stress, ni mtu ambaye ataingia katika mahusiano ambayo yatamuumiza, yatamuendesha sana. Mimi binafsi naamini kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye hata kesho Diamond Platnumz akiamua kumvisha pete, basi huu ni mwanamke sahihi kwake, kwa matukio ambayo ameyafanya na yametolewa public, kumkisi mwanamke mbele za watu, kufanya vitu kama hivyo, lakini Zuhura bado kavumilia. Huyo ni mwanamke wa ajabu sana, mwanamke ambaye hutakiwi kumwacha. Kama una roho ya Kiuislamu, kama una roho ya Ukristo, basi nadhani utakuwa umejifunza unyenyekevu, utakuwa umejifunza maarifa ya kuweza kuishi na binadamu wenzako, utakuwa umejifunza kumpokea mtu kwa mapungufu yake na vitu kama hivyo. Anyway, mimi naitwa Jimmy, hii ni Bongo Star Media. Leo tumejaribu kuangazia tu kiundani nini ambacho kinasababisha Diamond na Zuhura ama Diamond na Zuchu kuendelea kuwa ni watu wa karibu ambao kamwe hawaachani na furaha yao inaendelea kudumu siku zote. Mimi nadhani wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao unamwonea huruma kuna muda mwingine Zuchu, lakini kuna kikubwa ambacho unajifunza kupitia yeye. Tuachane na usistadua mjini, tuachane na maisha ya kukopi mitandaoni, tuishi maisha yetu, tuishi katika mioyo yetu. Mtu asikushauri kuachana na mtu, mtu akushauri kutatua matatizo. Huyo ndiye rafiki sahihi, huyo ndiye mtu sahihi. Siku njema iwe nawe, ni kuage tu kwa leo, tuishi hapa. Niseme tu bye bye. Mimi nakupenda sana na thamini sana muda wako. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari zote ambazo hapa hapa nyumbani Bongo Star Media nitakuwa nakuletea kila siku. See you next time. Bye bye.